Hebu msikilize Mzee Masatu kwa makini kwanza.
Ila Ahmed Ally anaweza kaishi hata motoni.
Anaweza
Sijawahi kuona binadamu shujaa katika maisha yangu
kama Ahmed Ally.
Hata Osama bin Laden kamzidi.
Shemeji, kwa nini unasema Ahmed Ally anaweza kaishi hata motoni?
Hatari. Pamoja na jikakamua huko akikaa peke yake analia, lakini akichukua mic utafikia kuna jambo lolote lililotokea. Na ndio kiongozi aliyebaki peke yake watuliza wana Simba.
Anachokisema Mzee Masatu ni sahihi kwa sababu Ahmed Ally amekuwa in front akiipambania sana nembo ya klabu ya Simba. Anafanya kila anachokiweza, anasema kila anachokiweza kuhakikisha kwamba anailinda klabu ya Simba pamoja na nembo yake. Kabla hekaheka hizo usajili hazijashika kasi, alisikika akisema kwamba
Katika miaka mingi ya Simba Sports Club, huu ndio mwaka ambao tunafanya usajili 100% kwa kutumia mapendekezo ya benchi la ufundi. Tunafanya usajili kwa 100% kwa mapendekezo ambayo yametolewa na Mwalimu Fadlu Davids.
Siku moja baadaye Miraji kupitia Finest Online akaja akiwa na kauli kwamba anachokisema Ahmed Ally sicho. Hebu msikilize Miraji.
Fadlu hajapewa maamuzi ya kusajili.
Kuna maisha anapeleka majina tu.
Nisikilize, Fadlu kaingia jana kwenye nchi hii. Kwenye nchi hii Fadlu kaingia jana. Katika watu waliopata bahati ya kuongea na Fadlu hata dakika mbili, mmoja wapo mimi.
Labda kakuongopea.
Kama kaniongopea basi kaniongopea Fadlu. Lakini Fadlu anakiri kabisa viongozi wa Simba hapo serious. Hawapo serious na usajili. Hii nchi unaijua.
Kwa Miraji mnasubiri mfungwe na Yanga ngao
Watu wakajifichie kwa Fadlu.
wamfukuze. Wakishamfukuza
Sasa tunawaambia kabisa. Tunawaambia kabisa. Wasiende kujifichia kwa Fadlu kwa vitu wanavyovifanya.
Miraji anasisitiza kwamba kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba kusema kwamba kocha ndo anafanya usajili ni kama wanamtega kocha ili baadaye mambo yakija kuharibika wamwangushie mzigo kocha ili kocha aweze kuwa accountable, aweze kuwajibika. Lakini sio yeye tu ameishia kusema hiyo kauli. Ukimsikiliza Mzee Masatu pia amesema kwamba
Fadlu Simba akai. Na kama atakao msimu anaweza kama miezi 6 kaondoka.
kama watu wawili ambao wana uwezo wa kusimama kwenye media wakasema kwamba kocha wa klabu ya Simba, pamoja na kwamba wanasema msemaji wa klabu ya Simba anasema kwamba kocha amepewa nafasi ya kusajili na kwamba usajili unafanyika kulingana na matakwa ya kocha, inaonekana kwamba ni mtego na wanataka kumpigisha kocha shot ili likitokea la kutokea basi wapate pa kujifichia. Anyway, tuachane na habari za viongozi kutaka kumpigisha kocha Simba, tukaangalie posti ambayo imefanya, tukaangalia ambacho amekisema Ahmed Ally kilichosababisha watu waje juu na comment nyingi na wachambuzi waandike maandiko marefu kweli kweli. Ahmed Ally anasema kwamba tuna kila sababu ya kujipongeza kwa maamuzi ambayo tumeyafanya. Tena anasema kabisa maamuzi sahihi tuliyoyafanya na kapteni wetu Mohamed Hussein. Anasema kwanza ifahamike kwamba tunampenda Mohamed Hussein na tunamheshimu na hiyo itabaki milele. Anasema ulikuwa ni muda sahihi wa Shabalala kuondoka ndani ya klabu ya Simba na muda sahihi wa Simba kuachana na Mohamed Hussein. Anasema kwenye dili hili ambalo limefanyika, sio Shabalala tu ambaye amepata hasara au Simba amepata hasara, bali wote wamenufaika, wote Simba pamoja na Shabalala wamenufaika na maamuzi yaliyofanyika. Anasema Ahmed anasema kwamba kwa sasa wataibuka wengi kulaumu, lengo lao likiwa ni kuonyesha kuwa Simba imekosea, na pili kuwapa faraja waliomchukua, na tatu kuwafitinisha mashabiki, Shabalala pamoja na uongozi mzima wa klabu ya Simba. Anasema ukweli ni kwamba tumepoteza aliyewahi kuwa mchezaji wetu bora sana. Ahmed anasema kwamba miaka mitatu nyuma mchezaji wetu mmoja ambaye pia alikuwa ni nahodha alimaliza mkataba wake. Viongozi wakaona tabu kumwachia kutokana na heshima, basi klabu ikamuongezea nini? Mkataba wa miaka miwili. Kilichofuata miaka yote miwili mchezaji alikuwa anakaa benchi, na pia kama haitoshi kuna kipindi mchezaji alisumbuliwa na majeraha, ikabidi mchezaji aende akafundisha timu ya vijana akiwa ana mkataba na klabu. Anasema haya yote yalitokea kwa sababu Simba haikutaka kuupokea ukweli kwamba muda wake ulishaisha, tukabaki naye kwa sababu ya kihistoria na heshima. Anasema kwamba Ahmed Ally, ndugu zangu wana Simba, kwa hili tutembee kifua mbele, tumefanya maamuzi kwa kuangalia Simba iliyo bora na kesho yetu, wala tusiingie ubaridi kwa kuwa anaenda timu pinzani, huko wameshaenda wengi na hakuna maajabu yoyote. Anaongeza kwamba akisema muhimu sasa kwa mashabiki na wanachama wa Simba ni kuhimiza uongozi wa klabu kufanya usajili wa mchezaji mwingine kama Shabalala au zaidi ya Shabalala, Na hapo anasema hana shaka na uongozi wa klabu ya Simba kwa sababu maandalizi yalishafanyika ya kulikamilisha hilo. Anamaliza kwa kumtakia heri Mohamed Hussein, lakini pia anasema timu ya Simba inampenda na kumheshimu. Mwisho kabisa Ahmed anasema kwamba wana Simba tusonge mbele kwa sababu hakuna kinachotokea kwa bahati mbaya. Hili ni andiko la semaji. Sasa baada ya semaji kuandika hivi, comment, wachambuzi, wanachama, kila mtu akaanza kuongea anachokiweza yeye. Wachambuzi wameandika sana sana sana. Hapa takudokolea moja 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 ambazo ukizisikia utaweza kujua kwa nini hichi alichokiandika Ahmed Ally kinaonekana kina changamoto au ni issue ya uzembe, kuna watu ambao hawajawajibika vizuri. So moja kati ya waandishi wa habari ambao wameweza kucomment kwenye kile alichokisema Ahmed Ally pamoja na Mohamed Hussein ni Augustine Malusu. Anasema kwamba kwenye barua yake Mohamed Hussein amesisitiza kwamba maamuzi aliyoyachukua ni yenye kulenga maendeleo binafsi, maslahi binafsi pamoja na weledi uliotukuka. Anasema sawa, Mohamed yupo sahihi kwenye kila neno ambalo amelisema. Kila neno ambalo amelisema anasisitiza. Anasema kwamba football ni mchezo wa muda mfupi sana, na wachache wanaopata nafasi ya kuvuna dola ambaye anapata, na wachache wanapata nafasi ya kuvuna kinono kama ambacho Mohamed Hussein amepata kukivuna huko anakoelekea. Anaongeza kwamba hata kwa kijana mwingine yoyote yule anayepambana kuisaidia familia yake iweze kupata chochote kitu, anamuelewa Mohamed Hussein na uamuzi aliochukua, hata angekuwa yeye angefanya kitu hicho hicho. Anasema lakini ni muhimu kuweka rekodi sawa. Simba haiwezi kuwa kamwe rafiki wa Young Africans na Yanga haiwezi kuwa kamwe rafiki wa Simba. Anasema the second unaamua kuchagua kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, kwa maana ya kutoka Simba kwenda Yanga au kutoka Yanga kwenda Simba, tatasi yako ya ulegendari ndani ya klabu uliyotoka inafia hapo hapo. Anasema anajua wengine watabisha hichi anachokisema, lakini kuna mahali wakijificha, wakitulia, wataelewa kwamba ukiondoka ndani ya klabu ya Simba ukaenda klabu ya Yanga, au ukiondoka ndani ya klabu ya Yanga ukaenda ndani ya klabu ya Simba, ile legendary status ambayo ulikuwa nayo kwenye klabu A inafia hapo hapo. Anaongeza kwamba miaka 11 ya heshima na ubora usiomithilika ya jasho na damu ya Mohamed Hussein ndani ya klabu ya Simba haitokuja kufutika klabuni wala kusahaulika milele, na anaamini kwamba daima atakuwa mchezaji wa kukumbukwa na tena atakumbukwa kwa mema ndani ya klabu ya Simba. Anasema kwa upande wa pili lazima tukumbuke kwamba pale ambapo Yanga wataconfirm kwamba Mohamed Hussein ni mchezaji wao, haki yake ya kuwa legend wa Simba inaishia hapo hapo. Na anasema hiyo sio kwa Mohamed Hussein peke yake, legend yoyote wa Simba atakayeenda upande wa Yanga, basi historia yake ya kuwa legend wa klabu inaishia hapo hapo. Lakini pia hata kwa upande wa Yanga, ambaye mtu ambaye atatoka, mchezaji ambaye atatoka Yanga ambaye ni legend akaondoka Yanga akaenda ndani ya klabu ya Simba, basi ile historia yake ya kuwa legendary ndani ya klabu ya Yanga nayo inakuwa imeishia hapo hapo. Anataka kutoa mfano, anasema kwamba ukienda pale Liverpool, Michael Owen hana heshima kama Steven Gerrard au Mike Carragher kwa sababu alienda akacheza Manchester United. Kwa hiyo kwa kutumia mfano huo ni kwamba hali ndio ilivyo, sio kwamba Mohamed Hussein atakapoondoka, kwa mfano ikatokea ametambulishwa Yanga, basi ile legendary status yake ya kuondoka ndani ya klabu ya Simba kwenda klabu ya Yanga basi itabaki milele? Hapana, kwa sababu hata kwa kikawaida kihistoria kwenye mpira wa miguu unapoondoka kwenda sehemu nyingine, basi ile status yako ya ulegend basi na yenyewe inakuwa inaishia hapo. So Augustine Malusu yeye anamaanisha anaangalia zaidi pale ambapo Mohamed anasema ameondoka kwa heshima ndani ya klabu ya Simba na kwamba heshima yake haitaendelea milele, na kwamba ikitokea ametambulishwa upande mwingine hasa hasa kwa klabu ya Young Africans, basi ile status ya kuwa ligi ndani ya klabu ya Simba haiwezi kuwa sawa ilivyokuwa kabla. Anyway, kwa upande mwingine, mtu mwingine ambaye amecomment kwenye hichi kinachoendelea ni Idi Nonga. Idi anasemaje? Pale Simba inatengenezwa picha kwamba wamekuwa wepesi wepesi hivi kuachia wachezaji. Tena anasisitiza kwamba sio tu anaonekana wepesi wepesi kuachia wachezaji, ila hasa pale ambapo inaonekana kwamba anatakiwa upande wa pili wa mahasimu wao. Lakini anasema kwamba hawa walioko behind the scene wanaosababisha ionekane kwamba Simba ni nyepesi kuachia wachezaji hawasemi ukweli pale ambapo mtu ambaye Simba wanauhitaji aendelee kubaki ndani ya klabu hiyo anapoguswa. Akatolea mfano Elie Mpanzu kwamba hata iweje Mchezaji kama Elie Mpanzu ambaye anatakiwa ndani ya klabu ya Simba, sio rahisi Simba aweze kumwachia kwenda kwenye upande mwingine ambao ni mahasimu wa klabu ya Simba kama ilivyo kwa upande wa Young Africans. Anasema hivi, si timu ya Tanzania, hata timu za Ulaya zimepambana sana kupata huduma ya Elie, lakini mnyama anasema no, na kwamba mchezaji huyu ambaye mnasema mnamtaka, Simba bado ina kazi naye. Idi anasisitiza kwamba endapo Simba wana uhitaji wa kubaki na mchezaji huyo, mchezaji hawezi akaenda sehemu nyingine yoyote. I don't know, sijui kama anachokisema Idi ana uhakika nacho, lakini ni mtazamo wake kwenye ile ambayo linaendelea. Sijui wewe unaonaje? Je, mchezaji akiwa na Simba inamtaka kweli kulingana na hali halisi ambayo tunaiona sasa hivi, je, mchezaji huyo lazima atabaki au anaweza akanyofolewa? Na je, anachokimaanisha Idi ni kwamba Simba walikuwa na hawana uhitaji wa kuendelea kubaki na Mohamed ndio maana wakamwachia? Niambie wewe unafikiriaje kwenye comment hapo chini. Tuangalie mtu mwingine ambaye amecomment kwenye hii issue. Tumwangalie Farani. Farani amejikuta kwenye maneno mara chache na semaji kwamba anaonekana anatumika kuichafua klabu ya Simba kwenye kipindi cha usajili. Lakini Farani amekuwa akimwambia semaji kwamba yeye anachokisema ni kwa mapenzi ya dhati aliyonayo juu ya klabu ya Simba. Anyway, kwenye issue ya Mohamed Hussein, Farani amesemaje? Anasema kwamba mchezaji wako bora, beki bora, huenda kati ya mabeki bora wa pembeni kwenye historia ya soka la Tanzania, mchezaji kiongozi mwenye nidhamu kubwa, anaondoka Msimbazi tena kama mchezaji huru kabisa. Tena sio kwamba anaenda nje ya nchi, anavuka mtaa tu anaelekea Jangwani. Nilidhani mchezaji wako kama huyu bora anapaswa kwenda nje ya nchi, lakini mambo yamebadilika siku hizi, hata wenye ubavu wa kifedha wapo hapa ndani ya nchi, akimaanisha watu kama Young Africans. Anasema kwamba huu sio usajili wa kawaida, ni usajili wa kiufundi wenye athari kubwa sana kisaikolojia, hasa huku anapoondoka Mohamed Hussein. Farani anasema kwamba ni sahihi kumpoteza mchezaji wako, tena sio mchezaji wako, mchezaji bora ambaye pia ni nahodha wa timu yako, lakini sio sahihi kumpoteza kwa kuvuka mtaa tu kwenda upande wa pili. Farani anasema yeye kiufupi, Shabalala kuondoka ni sawa, lakini kwa kuondoka kutoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine anasema sio sahihi. Watu wengi sana wamecomment kwenye issue ya Mohamed Hussein kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Well, mimi nimekuchukulia tu baadhi, nimekuokotea, nimekuletea hapa. Sasa hebu tuangalie tetesi zinavyosema kwenda kuliziba ili gap. Gap la Mohamed Hussein Ali ambaye ameondoka kwa kuipa klabu ya Simba thank you. Kwanza kabisa tuanze na Farani. Farani anasema kwamba kwa haraka haraka mbavu ya kushoto hapa nchini ni Pascal Msindo, yuko pale Azam. Matajiri wa Chamazi, kwa taarifa alizonazo, wanataka dola 300,000 za Kimarekani ukitaka kuipata huduma ya Pascal Msindo. Anasema kwa haraka haraka ukiziconvert hizi hela ni kama milioni 700 tu za Kitanzania. Je, Simba wanaweza kutoa milioni 700 kumnunua Msindo? Who knows? Lakini pia Farani akasema kwamba kitu namna nyingine Simba wanaweza kuziba ili pengo analoliacha Mohamed Hussein ni kwenda pale Al Hilal ya Sudan. Akasema kuna mtu pale anaitwa Kadim Dio, anasema huyu ni mbavu moja ya kushoto safi sana iliyoko pale Al Hilal ya Omdurman, lakini pia anakipiga katika timu ya taifa Mauritania. Anasema kwa sasa Simba wapo kwenye hatua na mchakato wa kumsajili huyu mchezaji, na huenda kama mambo yakienda vizuri basi akajiunga na klabu ya Simba. Lakini mtu wa mwisho ambaye amecomment ni Hans Raphael. Hans anasemaje? Hans anasema kwamba Simba wapo kwenye hatua za mwisho za kumsajili beki wa kushoto wa Al Hilal Omdurman, Karim Hadim Diao. Anasema Karim Diao amesema yes, ameikubali project ya Simba na muda wowote deal lake litakamilika. Anasema Simba wakikamilisha usajili wake, Diao atakuwa mrithi wa Zimbwe Junior. Well, Farhan anasema ni tetesi kwamba Simba ndio kwenye mchakato. Hans anasema ni almost deal done na mchezaji amekubali. Anyway, tusubiri tuone nini kitatokea, lakini mpaka tulipofikia Simba hawana fullback wa kushoto, hawana beki wa kushoto wa pembeni, wana kazi mpya ya kutafuta beki wa pembeni.
Inawezekana walikuwa wamejiandaa kwa hili, inawezekana walikuwa hawajajiandaa. Yote kwa yote, tusubiri tuone nini kitatokea.